Dunia ina maajabu mengi na Waswahili wanasema kabla hujafa haujaumbika. Hivyo ndivyo unavyoweza kusema kuhusiana na hali ya mtoto wa miezi 6 ajulikanaye kama Yatharth kutoka New Delhi nchini India, ambaye hatakiwi kulala usingizi mzito kwani itampelekea kupoteza maisha. Hali hii ni ya ugonjwa ambao kitaalamu unajulikana kama Congenital Central Hypoventilation Syndrome, yani CCHS, ambao unaathiri mfumo wa upumuaji, na endapo mgonjwa atalala usingizi mzito, mfumo huo wa upumuaji utaathirika na kuweza kumsababishia kifo ndani ya muda mfupi. Wataalamu wanaeleza kuwa kitu kinachotokea mwilini pindi mtu mwenye ugonjwa huu atakapolala ni kwamba oxygen inayozunguka mwilini itapungua kwa kiasi kikubwa na kusababisha hewa ya carbon dioxide kuanza kujaa kwenye mfumo wa damu. Kama ilivyo kwa kila binadamu, kulala ni jambo la msingi tena lisiloepukika. Mtoto huyu analazimishwa kukaa macho wakati wote. Wazazi wake na wanafamilia wengine wanapeana zamu kukaa naye macho na kuhakikisha halali usingizi. Pindi anapoanza kusinzia, wanakuwa makini kuangalia pindi anapoacha kupumua na kumshtua haraka kutoka usingizini. Kwa maana nyingine, mtoto huyu anaweza kusinzia kwa dakika chache sana, lakini pindi usingizi unapoanza kukolea, ndugu zake wanawajibika kumwamsha ili kuokoa maisha yake. Mama mzazi wa Yatharth, Meenakshi, mwenye umri wa miaka 29, anaeleza kuwa mwanaye alizaliwa wiki ya 34 mapema kabla ya muda aliyotarajiwa, lakini hakukuwa na tatizo lolote wakati wa kujifungua, na hata sasa afya yake ni njema kabisa, isipokuwa tatizo hilo tu alilonalo. Ugonjwa huu ni adimu sana duniani. Inaelezwa kuwa watu 1300 tu duniani ndio wanaumwa ugonjwa huu. Meenakshi na mumeo wamekuwa wakipita kwenye vyombo vya habari kuomba wataalamu na wadau mbalimbali kujitokeza kusaidia kupatikana kwa tiba ya mtoto wao huyo ili kuokoa maisha yake. Hayo yakiwa yanaendelea, wazazi wa mtoto huyu wanaendelea kupigania uhai wa mtoto wao kwa kuhakikisha hawafanyi kosa litakalogharimu uhai wake. Hayo ndio kutoka nchini India. Tutaendelea kuhabarisha kupitia YouTube chaneli yetu ya Daily News Digital kuhusiana na matukio mbalimbali yanayotokea ndani pamoja na nje ya nchi. Pia tutaendelea kuhabarisha kupitia tovuti zetu za Habari Leo pamoja na Daily News, na endelea kutufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii, Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Mimi ni Janet Mesomapya.